Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Niko katika eneo la Kongowea katika uwanja wa Mbuzi. Niko hapa kwa minajili ya kukutana na Bwana Omar Batistuta. Batistuta ni mmoja katika makocha wale ambao wanaoijenga jamii kupitia vijana. Je, kwa nini atukue hatua kama hii? Insha Allah tutakuja kumsikia mwenyewe, atatuelezea baada kwanza kumtaka kijana mmoja hapa aje atutilie dua, tufungue mkutano wetu au mazungumzo yetu haya kwanza kwa dua. Ni nani atajitolea aje atie dua? Jamani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma shfa kulla marid warham kulla mayit. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaitan wa hamma wa min kulli illamma. Ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil masakin wa yarhamal masakin irhamna warham jami'al muslimin. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaitan wa hamma wa min kulli illamma. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati mahya wa mamata wa min sharri al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Shukran, jazakallah khair. Haswa Batistuta, ni jambo gani ambalo lilikusukuma wewe mpaka ukaweza kutukua hatua hii ya kuwakusanya vijana na kuwajenga? Kitu gani kimekupelekea ufanye jambo kama hili?
Kwa hakika assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kama hivyo ni Omar Batistuta kutoka Kongowea, uwanja wa Mbuzi. Huu uwanja ulikuwa na miembe, narudi nyuma kidogo, uwanja ulikuwa na miembe na minazi katikati, yani mawe, ulikuwa ni uwanja mmoja mbaya sana. Lakini mimi nilikuwa nikichezea hapa kwa Golden Stars, timu ya kwanza kubwa hapa, alafu tukaunda timu nyingine Dream Team, na tulikuwa twaungana na wenzetu tukicheza pamoja. Lakini baadaye nikagundua kuna vijana wadogo ambaye wapata tabu sana, wazurura, waona waanza kuharibika. Nikatoa fikra mwanzo hapo hakuna youth kitambo, manake sasa hii youth ziko nyingi, wakati huo ni kitambo. Nikakaa nikaona hapana, hao vijana wote niwalete pamoja, na alhamdulillah nikaanza kuweka vijana, nikicheza na piga mabao ufungwa 10, 12. Hili jina la Hamburg ndio timu yangu nilikuwa naita, lakini ilikuwa Hamburg ni handbag, kila mtu asema yapigwa mabao. Baadaye alhamdulillah tukashikana na wale vijana, wakaja vijana wengi, kwa sababu hakuna youth. Kila mtu alikuwa hapendi youth, watu wapenda watu wakubwa. Hata wanasiasa hawapenda watu wakubwa, kwa shauri pana kura, hawa watoto wadogo hawana kura. Lakini sasa vile mimi kung'ang'ana, alhamdulillah, mashallah, wakaanza kuwa vizuri, wakaanza kubeba vikombe. Tulipata natija kubwa kidogo, kulitoka jamaa mmoja Kevin Opio akaweza kutusimamia, wakawa best player yosomeshwa bure, top scorer yosomeshwa, wapata vocha, ambao ni jambo moja zuri sana lile la vocha, kwa sababu ukimpa mtoto vocha hawezi kununua mungoka, atakwenda Nakumatt atabeba sukari. Yani ni mfano mimi naelezea na wenye kusikia wafanye mambo kaya kama haya, sio ati umpe mtoto 10,000, 3,000, 2,000, 1,100. Hiyo itamletea madha ya kuweza kununua kitu cha kuharibika. Lakini ukimpa vocha atanunua, atachukua sukari, atachukua kitu cha maana, ni Nakumatt. Kwa hivyo pia tulipongezana naye na tulikoko naye, na alhamdulillah wachezaji wangu walienda vizuri mpaka nimeenda Nairobi, ilikwenda Brazil, ilikwenda Qatar. Vijana waliinuka na wakawa wakubwa. Hata sasa hivi wengine wako jeshi, wengine wako Katari, wako mbali mbali, wengine wako Kongo Boys, alhamdulillah. Lakini sasa mimi nasikitika kuwa mimi niko peke yangu, likiharibika na kila mtu aniona mimi mtu kama ambao sina maana. Manake nang'ang'ana na watoto. Leo sina cons, sina mipira, sina na vijana kama umeona vijana ni wingi. Hawa ni kidogo, hawa ni wadogo, na waktapu ya kubwa na wakubwa na wakubwa zaidi mpaka wazee over 40. Napenda sana kuwa na kujumuikana na watu pamoja.
Nina watu wazima pia nimeweka pamoja, na kwa hiyo ni kwa hakika madhara mingi Kongowea yalipotea kulingamana na mimi kung'ang'ana na hawa vijana. Akili zao ni fikra za kucheza mpira na kuswali. Na pia kuna msikiti Rahma hapa, ilikuwa mtu ambaye haji kuswali mpaka nilifukuzwa hapo msikitini na jamaa mmoja amesafiri, lakini anaambiwa aleta fujo. Alikuwa mtoto akija kiswali mimi nampa biskuti mbili. Ukiwa kuswali mazoezini wapata biskuti moja. Sasa mtu aweza pata biskuti mbili kwa sababu kila yuaja kuswali. Watoto wakajazana, wakawa wingi sana kwenye msikiti. Na hiyo mambo niliona, nilienda kucheza game huku Kishada. Kuna kanisa moja kule, watoto wangu wote wakanitoroka. Kochi, wenda watoto wangu ndapi? Nikamwambia ngenda kule wapewa pizza na soda. Kumbe ni kanisa wafundisha wale watoto. Leo ni jambo moja pia sisi Waislamu tuatilia nguvu, tuwe pamoja, tuwafanyie vijana kama hawa. Sio hii kazi si ya Batistuta. Hapa kuna mtoto wangu, watoto wetu. Lakini wote hawa wanishumu, wanistai, kama watoto wangu. Kwa hivyo zamani watu walikuwa kila mtu ni mtoto wake. Mtoto ni mtoto wa mtu. Lakini sasa hii tumeatiwa Batistuta. Hivi mtoto mmoja wangu akiiba, maanake kuna waizi hapa ambao walipotea, kuna watoto wazuri. Akiiba kwamba mtoto wa Batistuta huyu fulani wa Batistuta huyu. Mtoto waona hawawi wao. Lakini mimi najaribu kuweka pamoja, na alhamdulillah rafiki yangu Abu ankuja hapa. Karibu bwana Abu. Shukran. Hebu pigeni letu ya saba. 1 2 3 4 5 6 7. Mwambie karibuni bwana Abu.
Asanteni, asanteni, tumefika. Jazakumullah khair. AQ with youth.
Vijana wetu tegemeo letu.
Tena.
AQ with you. Kijana wetu tegemeo letu.
Jazakumullah khair. Watazamaji wapendwa, leo ni holiday, hakuna skuli, lakini pia leo ni Ijumaa, hakuna madrasa. Je, mtazamaji mpendwa, ulikuwa watarajia vijana hawa lau kama hawako katika maeneo kama haya michezo, ilikuwa watarajia wawe mahali gani? Nafikiri hiyo utajaza wenyewe. Ndipo tukasema ya kwamba ni muhimu sana, yani michezo kama hii itiliwe nguvu, kwa sababu kuna kipindi ambacho mtoto hayuko madrasa, hayuko skuli, hayuko msikitini. Leo ni Ijumaa, kipindi cha Ijumaa hakijafika, ingawa tumetakiwa Ijumaa yani twende mapema kuanzia alfajiri, tupate zile fadhila za kuchinja ngamia, lakini ilivyozoelekana ni kuwa watu lazima kwanza wataharaki. Sasa vijana wetu kutaharaki kwao, ikiwa hawatakuwa madrasa, hawatakuwa skuli, hawatakuwa majumbani na hawatakuwa katika michezo, huenda wakaingia katika grupu mbaya, wakakaa maskani mbaya. Kwa hivyo twawapongeza makocha wetu wote wale ambao wameweza kutukua mfumo huu wa kuwalea vijana, ingawa ni kama alivyosema Batistuta ni kuwa changamoto ni kuwa makocha au watu wanaosimamia mambo kama haya ni wachache. Tukiangalia katika eneo kama hili labda la Kongowea tutakuta ni yeye peke yake. Tukienda Old Town hali kadhalika tutaona ni makocha wawili, watatu, wanne. Lakini lau kama makocha wote watajitokeza wawe ni wenye kuwashikilia hawa vijana, tuna imani ya kwamba tutaweza kuijenga jamii kwa kasi mno. Kwa hivyo twawaomba wale ambao kwamba wana talanta za ukocha basi wasikae nyuma, wajitokeze na waungane na makocha wenzao waweze kuijenga jamii kupitia vijana kama hawa. Jambo lingine ambalo kwamba ameligusia katika changamoto ni kuhusu masala ya vifaa. Hii ni changamoto ambayo yapatikana kwa makocha wote. Makocha wote wanalalamika kuhusu vifaa, na vifaa kama hivi ili vipatikane ni nyinyi watazamaji, ni nyinyi mnaotuangalia, muweze kuungana na wao, muweze kuwauliza kwa hitajika nini na nini na nini. Alhamdulillah, tuwaona katika eneo kama hili, nimefurahisha sana kuona uwanja kama huu. Wallahi nimegutushwa waliponiambia kuwa uwanja kama huu umejengwa na mtu mmoja tu, ambapo kwamba leo katika uwanja wa Makadara tunalia ili tupate ukuta peke yake pale, mpaka sasa hatujafanikiwa. Lakini hapa alhamdulillah, kumbe wako ambao kwamba watu wanaweza kufanya mambo kama haya. Ikiwa mtu mmoja ameweza kutia ukuta na kuyafanya haya yote mtu mmoja, kefi ikiwa tutaweza kuungana Basi bila shaka kilio changu ni kile kile, yani nimelea wivu, maanake hivi sasa natoka katika uwanja wa Makadara na waona vijana alhamdulillah wanacheza, wanajitahidi katika michezo, lakini bado ile sehemu haijafanana kwa ni mahali pa kuchezwa. Utakuta bado kuna watu wanaleta uchafu pale, kuna watu wanaingia wanafanya mambo mabaya kwa vile kuwa hakuna ukuta. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wale ambao watakuwa na uwezo basi pia wasisahau yani kufocus misaada yao kwa kuweka uwanja au kujenga uwanja wa eneo la Makadara. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.